Jumapili ya jana tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2018 nilikuwa mmoja wa wageni waalikwa katika reception ya Alikiba pamoja na mke wake Amina pamoja na mdogo wake Abdu na mkewe, ambayo ilifana sana kwa ukweli. Kulikuwa kuna wageni waalikwa wa kila aina, ndugu jamaa na marafiki, wasanii kadhaa ambao niliwaona pale: Vanessa Mdee, Mimi Mars, Billnass, Ommy Dimpoz, Christian Bella pamoja na wengine. Pia watu wa media kama mimi nilikuwepo, nilikuwa nimealikwa, Millard Ayo alikuwepo, Dula wa East Africa Radio pamoja na wengine. Alikuwepo pia governor wa Mombasa, namzungumzia Ali Hassan Joho kutoka Mombasa pamoja na crew yake nzima kutoka Mombasa. Alikuwepo pia mke wa rais mstaafu Jakaya Kikwete, Bi Salma Kikwete. Alikuwepo waziri Ummy Mwalimu, pia Anton Mavunde alikuwepo pia. Katika reception hiyo pia Alikiba alitumia kuzindua kinywaji chake ambacho kinaitwa MOFAYA. Na ninafurahi kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao nimeitest na kuhakikishia kwamba ni MOFAYA kweli. I love it. Ina taste nzuri sana. Ni energy drink ambayo kwa sisi ambao hatutumii pombe inatufaa sana. Nimeipenda ile mbaya na nadhani mimi nitakuwa mmoja wa watumiaji wazuri sana pale ambapo zikiingia sokoni rasmi. Sasa baada ya Alikiba kuwa amezindua kinywaji chake hicho cha MOFAYA, kumekuwepo na mkanganyiko wa taarifa. Baadhi ya watu wakisema kwamba Alikiba ni balozi tu, sio kwamba ni mmiliki wa kinywaji hiki na mambo kama hayo. So nimeamua kurekodi hii session kukueleza kile ambacho nakifahamu. Ni kwamba Ali sio balozi, Ali sio balozi wa MOFAYA, bali Alikiba ni mmiliki mwenza ama partner wa MOFAYA. Yaani yeye vile vile ni boss. Yeye vile vile anaweza akatembea kifua mbele akisema kwamba I own it. Na hii ni kwa sababu nikupe historia kidogo ya kinywaji hiki. Hiki ni kinywaji ambacho kipo kina muda, ambacho kilianzishwa na DJ maarufu na mtangazaji wa radio wa huko Afrika Kusini, anaitwa DJ Sbu, lakini jina lake halisi ni Sibusiso Leope. Yeye alianzisha MOFAYA ambayo imekuwa ikiuzwa Afrika Kusini kwa muda sasa, lakini kile ambacho kimeifanya MOFAYA ifahamike kwa haraka Afrika Kusini ni ile njia ambayo amekuwa ikitumia kuitangaza. Yeye amekuwa akipita mitaani, anauza mwenyewe mkononi. Anaenda labda City Center, Mwanza, Iringa, Mbeya kwa mfano, ingekuwa kama huku. Anaanza kuuza mtaani na kama rejareja, kama vendor, kama mfanyabiashara, kama hawa tunaoona mtaani wakiuza. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika, ni mtu maarufu, kimekuwa ni kitu tofauti na kuikuza hiyo brand. Na yeye ni mtu ambaye anafahamika kwa ubishi wake, yani ni mtu ambaye anapambana kweli kweli. MOFAYA kwa Afrika Kusini ni energy drink ambayo inafahamika sana. Sasa katika biashara kila mmoja hupenda kuipanua biashara yake. DJ Sbu lengo lake ni kwamba bidhaa hii iweze kuwafikia Waafrika wote, na East African sehemu kubwa na potential. Kwa hiyo akaona ni bora ashirikiane na mmoja wa watu wenye nguvu Afrika Mashariki ili biashara iweze kupanuka sasa. Kwa hiyo ndipo hapo Alikiba akawa ameingia kama partner. Kwa hiyo katika MOFAYA Alikiba ni business partner, sio balozi. Na ile can ama lile kopo utaona kwamba MOFAYA ipo pale, lakini kuna picha ya Alikiba, lakini vile vile jina lake la Alikiba. Hii ni imefanyika makusudi kabisa kwa sababu Ali ana nguvu sana Afrika Mashariki. Yeye Alikiba sasa hivi kama ambavyo alitangaza jana wakati akizungumza pale katika reception yake kwamba yeye anafurahi kuitangaza MOFAYA kama kinywaji chake, au sio? Kwa hiyo kwa wale mashabiki na watu wengine ambao walikuwa wanasema kwamba Ali ni balozi peke yake, sio sahihi. Ali ni mmiliki mwenza wa kinywaji hiki cha MOFAYA. Sasa DJ Sbu vile vile kwa kufahamu kwamba kumekuwepo na misinformation, watu wakizungumza vitu ambavyo sio vya kweli na nini, leo ametumia Instagram kufafanua zaidi hiki ambacho mimi nimekisema kwamba Alikiba ni mmiliki mwenza ama business partner. Na tafsiri kwa Kiswahili alivyoandika, anasema ninajivunia kutangaza ushirikiano wetu mpya na mkubwa na Alikiba. Wasanii wengi huwadanganya mashabiki wao kuhusu mikataba yao, yani endorsement deals, na makampuni ya kigeni ama yanayomilikiwa na wazungu. Ili Afrika ikue, wasanii wa Afrika wanapaswa kuacha kuendorse makampuni ya Marekani na kusimamia ya kwao. Tunahitaji kuwa watu wa viwanda. Tunahitaji kushirikiana na kufanya kazi pamoja katika makampuni yetu ya Kiafrika ambayo tunayaunda na kuyamiliki. Ni nadra sana kwamba unakutana na wasanii wa Kiafrika hawaendorse, ila Kuwa wafanyabiashara, kukuza kwa kujivunia brands za Kiafrika na kuzimiliki kwa kushirikiana pamoja kama wafanyabiashara wenza, yani business partners. Hii ni ya kwanza na ya aina yake. Tunaamini ushirikiano huu utatuma ujumbe chanya kwa Waafrika wenzetu kwamba hatuhitaji watu wa magharibi kwa kila kitu. Tunao uwezo wa kufanya wenyewe. Wasanii wengi mwapendao siku zote hupayuka wakisema unga mkono vya nyumbani, lakini matendo yao huzungumza vingine. Ni furaha yangu kumtambulisha kwenu mfanyabiashara wangu mwenza, yani new business partner King Kiba. Ushirikiano wetu utatuonesha tukifanya kazi pamoja kutengeneza viwanda vyetu, kutambulisha na kusambaza MOFAYA kwa nchi zote za Afrika Mashariki na sehemu zingine za Afrika. Kwa hiyo mimi nitoa pongezi tu kwa Alikiba kwa hatua hii kubwa sana. Tumekuwa tukipenda sana kumuona Ali akiingia katika ujasiriamali kama huu. Hii naamini itakuwa brand kubwa sana kwa Afrika Mashariki kutokana na nguvu yake aliyonayo, lakini sio tu kwa sababu Ali yuko associate na MOFAYA, lakini ni kutokana pia na quality ya kile ambacho nimekionja jana. I sipped it na I'm telling you kwamba ni kinywaji kizuri mno, kina ladha tamu sana, na naamini kwamba ikiingia sokoni rasmi, wa Tanzania na wana Afrika Mashariki kwa pamoja wataunga mkono brand hii, na hiki ndicho ambacho sisi mashabiki na wapenzi wa muziki na wasanii wetu tunatakiwa kufanya. Tuwa support vya nyumbani, tu support bidhaa za nyumbani ili kuwakuza, kuwapa nguvu zaidi, kwa sababu pale ambapo Ali akifanikiwa zaidi anapata muscles za kuweza kuwasaidia pia vijana nyuma yake, kwa sababu atakuwa na capital nzuri ya kuweza kusaidia wasanii wengine pia kukuza industry ya Tanzania. Kwa hiyo big up sana kwa Ali na big up sana kwa DJ Sbu kwa kumchagua Alikiba kuwa business partner wake. Naamini kwamba MOFAYA sasa itaendelea kuwa kubwa zaidi, na nimeambiwa kwamba itakuwa inauzwa shilingi 2000 peke yake. Shilingi 2000 tu itakuwa inauzwa, na kile kikani kikubwa kile unaweza kimoja kile kinaweza kikakupa nguvu kabisa, kama ambavyo wanasema it's energy drink, inakuongezea nguvu ya kufanya kazi, kuchangamka na mambo kama hayo. Tupia comment yako kama una lolote, lakini kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.